Jina naitwa Joshua Arika. Timu yangu ni ya ladies inaitwa Eldoret Falcons. Eldoret Falcons ilikuwa founded in the year 2008 na I'm one of the founder members, na currently ni mimi peke yangu nilibaki kwa founder members. Lengo letu kubwa ilikuwa ni at least kutafuta wasichana. Tuliona kuna talent. Wasichana wengi huwa wanacheza kwa shule, then after school unaona hakuna club yenye walikuwa wanaweza join, especially by then kukuwa na timu yoyote hapa Eldoret. So tukaonelea ni vizuri at least tuanzishe ya team ya ladies yenye wale wenye wametoka shule na maybe wenye wanaweza taka kujoin wanaweza join. Mimi nilizaliwa hapa Eldoret, mtaa inaitwa Soilo na ni hapa tu, na nikasomea Moi Marula Primary, then secondary nikaenda Red Towers High School, ndio penye nilimalizia, then nikafanya some accounts kidogo, but ball nilianza tu nikiwa primary, tukacheza cheza secondary. Wakati niliingia secondary nikaingia kwa timu ilikuwa inaitwa Mosteko, by then ilikuwa ya Moi Science Teachers College, tukacheza hiyo, by then ilikuwa inaitwa District League. Then after that nika shift to Nakuru, nikachezea Securico for some time, ilikuwa inaitwa Provincial League. Then after one year nikakuwa player coach wa Securico na tukacheza vizuri sana. That year tukawa number 2, but ilivunjwa hiyo team. Then wakati ilivunjwa nikarudi kwa mtaa Nakuru kunaitwa Kaptembwa, nikaanzisha a youth team ya watoto wadogo, ilikuwa inaitwa Nakuru West Youth, bado iko mpaka wa leo. So tukaendelea na hiyo team na niko na some of the players wenye walicheza hiyo, walicheza mpaka national team kama Moses Arita na several others wali join national team. Then after that nika relocate to Eldoret, nikarudi hapa Eldoret na nikaanzisha an organization ilikuwa inaitwa Sports Development in Africa. Tulikuwa na michezo zote zilikuwa zinahusishwa, tulikuwa na cycling, tulikuwa na karate, tulikuwa na boys, tulikuwa na girls, wadogo kwa wakubwa. But with time na kulingana na resources zenye tulikuwa nayo, ilibidi sasa tuanze kuelekeza tu mahali penye tunaona maybe ni relevant na maybe ni kitu unique. So that's why tulionelea tuanzishe, tuendelee na team ya ladies, hizo zingine zikabaki nyuma kidogo.
Okay. Naitwa Rosemary Akinyi, nachezea Eldoret Falcons. Nacheza defensive midfield na pia sometimes naweza cheza attacking, that is 7 ama 11. Nilianza kucheza ball tu nikikuwa primary. Nilikuwa nasoma Maseno Mixed. So hapo ndo nilikuwa nacheza ball. Nilianza kucheza kaa niko class 4. Nikacheza cheza hadi venye nilijoin high school. Bado nikaendelea kucheza. Tulicheza Copa Coca-Cola hadi regionals, but hatukumanage kupita hapo. Then from there ndo nikajoin, nasoma hapa University of Eldoret. Nikajoin ndo nikapata Eldoret Falcons, alafu nikaendeleza sasa kucheza.
My name is Heika Ladala. I'm a player at Eldoret Falcons. It's an NSL team, and I play forward, basically wing, either 7 or 11, I'm okay with that. But initially I was playing 9, but due to how the coach, sometimes you can want to play such a position, but the coach himself anajua this is the best for you. So I transitioned to that, and I'm okay with that now. I was born in Nakuru, a place called Shabab. I've been there for, I think, most of the time that I've lived on this earth up to now. And I've been in Shabab up until class 8, when now we moved to Nairobi. And that move was something that initially it brought some transition from me. And that's when I came to realize that I've got a talent to play football, because in Nairobi, there are so many teams which are playing football. And we went to South B, that is where I've been. And I've stayed there for some time. I played with a team whereby I was coached by Coach Rhoda. She was a player back then, but right now she's in Ukunda. We played there during the Governor's Cup. I can remember Evans Kidero's Cup. We were playing with Amani Queens, Kangemi Ladies, Uweza Queens, the now which is now the newly promoted into the Kenya Women Premier League.
And it was such a nice experience. I've played with players like Puren Alukwe, who is currently playing for Kenya Police, and she's doing really well. And having come to Eldoret Falcons, I was first playing with UOE Queens, University of Eldoret, and now I'm here playing with Eldoret Falcons. But during our national games of the school, I'm also there. So that has been my journey. I've enjoyed most part of my journey. I've been coached by so many coaches. And what I usually say is that in football, discipline is all that matters. If I don't have discipline, even if I play for an international team, then I cannot perform.
2002 tukacheza ligi ya kwanza ya ladies, ilikuwa ni County League, tuka emerge winners, then tukakuwa promoted to Division 1. Then Division 1 tukacheza one season, tukakuwa promoted to Premier League. Premier League tukacheza for 8 years, then tukakuwa relegated in the year 2020. Some of our success stories ni kuwa tumepata players wenye walijoin national team, na mbali na kujoin national team kuna wengine walienda professional football nje.
Give us some examples.
Yeah, tuko na Anet Kundu mwenye currently ako Greece, our Kenya One goalkeeper. Then tuko na Ruth Ingosi mwenye ni captain wa Harambee Starlets, saizi ako Simba Tanzania. Alafu tuko na Janet Bundi mwenye currently ako Vihiga Queens. Yeah, so those are some of our achievements so far. So far kuna a lot of improvement kwa football ya ladies, kwa sababu kitambo tulikuwa tunaanza, unaona tulicheza tu season moja kwa the lowest league na tukapandishwa kwa Division 1. Alafu kidogo tu, na hata kwa hiyo Division 1 tukukuwa na teams mingi, tulikuwa na around 5 teams. Tulikuwa na teams za Nairobi mbili, Soccer Sisters na Soccer Queens, alafu ya Gatundu moja, hiyo Gaspo. Alafu tulikuwa na timu ingine Nyeri ilikuwa inaitwa Home Guards. So tulikuwa tu only 5 teams, but ukiangalia saizi tuko na Premier League yenye iko na 12 teams, tuko na NSL yenye tuko na around 17 teams. Then ukienda Division 1 sasa imegawanyishwa kwa 4 zones. Na at least kila zone iko na 10 teams. Then kutokea hapo pia tuko na regional league ya ladies yenye pia iko na mateams mingi. Then pia kuna sasa the lowest league, hiyo branch league, na unakuta tu mateams ziko. So there is a lot of improvement kwa nini ya ladies. Na pia saizi vile FIFA Connect ilikuja, at least kuna yani ile story ya kuchukua tu players hivi hivi imekuwa ni ngumu. So ukitaka player lazima at least una communicate na ile timu ingine wakupatie release na nini na nini. So kuna a lot of improvement kwa ladies football. Kwa sababu nakumbuka kuna one season 2018 tulipata funds kidogo from the government, from the federation. Tulipewa around 750,000. That was the best season tumekuwa nayo because tulikuwa na pesa, kutravel ilikuwa sio issue. So tulikuwa tunacheza yani without a lot of stress, at least ma players walikuwa wanapata kitu kidogo. That season tulimaliza ligi number 4. So from then tujaikuwa poa sana. Challenges ziko mingi. Hata kuona match inakuwa tu ni kama achievement. Inafika asubuhi na inatakana muende maybe mali kama Homa Bay na nini nini, but baada mko sure kama mnaenda ama muendi. So hiyo ndio shida yenye iko na. But kama tunaweza kuwa tuna finances vizuri kama hizo zingine, tunaweza kuwa tuko mbali sana. Kwa sababu nakumbuka by then tulikuwa tuna compete na teams zenye ziko financially stable kabisa, but tulikuwa tukutana nao wanastuka pia wao. So tukipata tu finances in the next 5 years tuta produce so many stars na pia tutakuwa among the top teams in Kenya.
Unajua kama player kunafaa kuwe na motivation. For example, hizo allowances maybe hata kama ni ya monthly ama hata kama ni weekly. Huh? In most cases unaweza pata team kama yetu hakuna those allowances. So alafu sometimes unaweza pata pia tukienda kwa games maybe hatuko hata sometimes hatumanage hata kuenda kwa games juu ya hiyo transport fees. Alafu kwa Players, unajua some of us wanaishi kwa clubhouse, si ndio? And maybe penye wako it's not as best as mtu anaweza fikiria. Alafu equipments za kutrain maybe kama boots, like you can see hata zangu kama boots hivi, cones hivyo, sometimes haziko hivyo enough.
Kitu yenye inatuangusha sana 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 ni finances. Mateams mingi zina struggle sana financially, both men and women. But sasa hii ya women ni worse kwa sababu kwa women football, yani story ya teams za maboy mtu anaweza toka home na akuje game, but unaona story ya ladies ni different kidogo kwa sababu ukicheza hiyo top flight football lazima utafute players from other counties na nini na nini, na sasa hiyo itabidi lazima uwaweke kwa camp, unlike ile ya men. Na hiyo camp inahitaji a lot of, lazima ma ladies wakule, at least wavae na nini na nini, so hiyo ni challenge kubwa sana. Alafu watu wengi bado wajaamini ladies wanacheza football. Wakisikia ladies ni ladies wanacheza, unaona ni kama wanapuuza, wanaona si. So unaweza kuta sisi tunacheza NSL na hakuna mashabiki, na unakuta watu wanacheza ile ligi ya chini maboys, na unakuta mashabiki wanakuja. So kama ladies wanaweza pata support kiasi ndio at least wafikie ile kiwango ya men kidogo, nafikiri inaweza kuwa sawa. So the biggest challenge ya kwanza ni finances. Kitu ya pili ni fields. Fields zenye tunatumia hazistahili, yani especially Eldoret. Saizi stadium zetu mbili zote zinakuwa renovated. So unakuta lazima tu tuchezee kwa primary schools ama secondary schools, na viwanja zenyewe hazifikii ile standard yenye inatakikana. So kama tunaweza improve pia hapo kwa fields, nafikiri tunaweza kuwa poa sana. Currently Uasin Gishu kwa football ya ladies bado tuko chini sana, kwa sababu ni kama watu hawajaitilia maanani sana. So inabidi sasa mostly tunaenda kutafuta players from outside the county, but currently naona imeanza kupick kwa sababu tuko na schools zenye at least zimeanza kucheza ball kama Moi Girls, kama Plateau, kama Ngeria, alafu kuna zingine pia zinatokelezea. Nafikiria in the near future at least tutakuwa na talents from within. Tuko na academies, but most academies zenye zinajulikana ni za wale wa wadosi, hao ndio wako na kila kitu. But penye tuko na talent kabisa kwa slums na nini vitu kama hizo, hizo academies ziko ndio zinafanya the right thing, but wana lack so many things. Wana lack mahali pa kutrainia, wana lack facilities, wana lack nini. Lakini sasa ukiona wale zile academies zenye maybe zinajulikana sana, inapatikana kwa ma estates zile kubwa kubwa za wadosi wadosi, wako na kila kitu, but sasa hawezi, yani hii talent ya hapa hivi, kama tunaweza fikia hawa wenye wako kwa slums na watu wapatie materials na nini na nini, at least tutakuwa tumepiga hatua, kwa sababu hata ukiangalia masters wetu wengi ni wale wenye walitokea kwa hizi maslums na nini za chini, si hizo maacademies zenye ziko na majina makubwa makubwa. So kama tunaweza chukua resources zetu tuweke pale chini, in the near future tutakuwa na masters wengi na at least our football itakuwa ime improve sana.
In the next 5 years, hopefully maybe nitakuwa nimepata a chance ya kukua in another team. It may not only be in Kenya or maybe somewhere else which is even may better off, unaona? Yeah.
I would like to be a professional footballer. I envy so much one day that we go back to the Kenya Women Premier League as Eldoret Falcons, because our team, I've just developed so much love for my team, Eldoret Falcons, not basically because maybe I have so many friends here or something, but it has built me to some extent that personally I'm grateful about. Just to say, my mom didn't love me playing football that much, and she was against me playing football. But when I told her that I would like to play for Eldoret Falcons and such, she asked me of what Eldoret Falcons does and everything and such. I told her and she agreed. So for me, it will be like a breakthrough and an opener if one day, one time we go back to the Premier League, because we were once there, but due to some constraints, that's why we are here today.
So my name is Maurice Kamau. I'm the founder and director of Espodec Kenya. Espodec Kenya stands for Eldoret Sports Development Center. So mi nimezaliwa hapa Langa, hapa Langas. Nimelelewa hapa, schooling kidogo ndo nilitoka nje ya juu ya boarding, nikatoka nje ya Langa kidogo. But after completion nikarudi hapa, hapa ndo mtaa. Sports niliingia in the year 2010 after completion ya high school. Nikiingia sports 2010, nilianza tu kutrain na timu ya mtaa ya ball. So with that nikaona juu ile skills zangu ziko at par, nikaamua niingie into coaching. So from there nikapick. Nilitrain basic coaching through NGO ilikuwa inaitwa CRISC, Christian Sports Contact. Hiyo ndio ikanipatia ile platform ya coaching. So ndo nikafanya program zao. At some point nikakuwa sports administrator kwa the same NGO. So in the year 2016 nikapata privilege ya kwenda exchange program inaitwa YSEP, Youth South Exchange Program, funded by the Norwegian government. Nikaenda Zambia for one year. So coming back nikakuwa na ile idea ya ni aje si nianzishe academy. So the guy mwenye aliniintroduce to football naye akaniambia mimi niko na idea ya kuanzisha nini? Organization. So tuka exchange ideas, nikaona it's better off ni go into the organization though, so that I can capture more and give back more to the community. So after coming back from Zambia in 2017, nikakuja sasa nikaregister Espodec Kenya. Espodec, we say that we impact youth behavioral change through sports, leadership and education. So sports, basically, we work on, we have the Espodec Toto tournament, which is for the under 13 and under 15, and sometimes the ladies. So we've been holding these editions. That is for the sports. We've been hopeful of starting a league, although najua league is a bit of a challenge, so we need to have funds to start the league. So we've been doing the tournaments during the holidays. For education, we educate. Our main project, first of all, is the girls, the Espodec Starlets, but we call it Tunajiweza Girl Empowerment Project. So we educate these girls. There are some of them that we've partnered with some schools. Those are schoolers, they are taken there for school football scholarship. And then there's an institution called Mwangi's Institute of Cosmetology. So we have from some 5 girls who are there under scholarship, who are partaking fashion and design courses, hairdressing courses. And then also on the part of education, we have the school program. In the school program, we do mentorship in the schools, we do counseling in the schools, we also do life skills in the schools. Then part of it, we do inter-school debate competition and inter-school spelling bee. Also, we do also inter-school football tournaments. Then for the leadership, we try as much as possible to interact with these girls, see how their strength is. So like we have one of our girls, a former player. Right now she's a referee in the FKF Division 1. So this is after talking to her, she completed the university. We saw that there's life after football. What else can she engage in? So she decided to take part in refereeing. So right now, she is a referee in the FKF Division 1 leagues, both men and ladies. Yeah. If we will be ready as per that time, it will be a very big plus. Because remember, hosting such big tournaments come with positives. Investors will come automatically. These facilities that are being built, they will remain here after AFCON. I remember it's not only AFCON, but also CHAN and under 23 or something, if not AFCON, I'm not sure. Remember, after these tournaments, everything will remain here. They're not going to go with the field or the facilities. So it will be a very big plus because in the last 15 years, we have not been having any stadium or field to play. Yeah. Remember, we had Posta Rangers wanted to come and use Kipchoge Stadium, but by then they said that they are building a new stadium.
So it halted all their plans. Remember, if you have a Premier League team here, it will be easy for us to do what? To move forward, because now we have a feeder. The rest will be feeder teams for this Premier League team. On matters AFCON, it's very good. It's a very big plus. But are we going to be ready for that time? Because remember yesterday Tanzania hosted the opening ceremony of the African Football League, and it was very big. Now that should be a challenge to Kenya. Remember the president of FIFA came yesterday. Hosting a FIFA president is a very big, very big thing. And Tanzanians showed that they were ready. With us, we are not ready. Kasarani and Nyayo are the biggest stadiums that we have in Kenya. The only thing they are hosting right now are Crusades. And the moment they host the Crusades inside the stadium, they are destroying the pitch. And it's the same pitch that you want to host the AFCON inside. No, it doesn't make sense.
Okay, my name is Timothy Kamau Ng'ang'a. I'm the director at Green Shield Academy, and as a director, we are running a school, which is a private school, taking over from my dad, who passed on in 2020. So he took over the role of the director, and we have been here for 10 years as a school. Yeah, we have a partnership with Espodec, and even I have been given a role in the team, because I realized that the role my father had in this community was to give back to the society. And that married together with what Maurice has as the team manager. And we realized that we can also partner with him to ensure that we play a role in shaping this community and this society. Yeah, Espodec as a team, it is a great team, and it is very impactful to even our girls, because it really caters for girls. And as a team, it has really shaped the girls in terms of ensuring that they are not being involved in the issues of drug, sexual abuse, and even expelled, because they are lacking anything to do, because it has kept them occupied with a lot of activities. That is what I can say.